Kama kiongozi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini?
Kikawaida kiongozi huwa anapenda starehe na anatafuta kila njia ili kurahisisha maisha yake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametendea haki ya kazi. Moja, alisalisha sala tano kila siku na kila Ijumaa na kadhalika. Mbili, akiletwa kesi ya ugomvi alikuwa anasikiliza kila mtu kabla ya kutoa hukumu. Tatu, akimkuta mhudumu au mtumwa akifanya kazi alikuwa anamsaidia. Nne, alikuwa anawasaidia wakeze katika kazi za nyumbani. Tano, akiumwa mtu alikuwa anamuuguza na kumwombea bila ya kujali dini wala rangi. Sita, akifariki sahaba wake alikuwa anasalisha sala ya jeneza na kumzika. Saba, yeye alikuwa mfalme lakini alipoalikwa katika chakula na sahaba mmoja wa cherehani alienda mara moja bila ya kusita. Nane, alipozaliwa mtoto ama sahaba alikuwa anaenda kumsomea zala na ikama na kumwombea. Tisa, hakuwahi kuacha kazi ya leo afanye kesho. 10, alimsikiliza kila mtu hata aongee masaa mengi bila ya kumkatisha maneno yake, na mwisho alikuwa anampa ushauri mzuri. 11, hakutaka kuacha mali ya Baitul Mala, yaani mali ya serikali, bali alikuwa anaharakisha kutafuta maskini na mafukara na kuwapatia. 12, akipata tende au zawadi alikuwa anawagawia zaidi kuliko yeye. Tatu, alikuwa anaandaa chakula cha wageni waliokuwa wanakuja kusali. 14, alikuwa anafundisha mafunzo ya wanajeshi. Alikuwa anafundisha mafunzo ya wanajeshi na kuwagawia kazi na nasaha kama kanali au jeshi mkuu. 15, mara nyingi alishiriki katika vita na kuwa mtu wa mbele. Hakuwahi kuua mtu yeyote maishani mwake. Alitetea panga kwa panga. Hii ilikuwa ni sifa yake ya kipekee. Alishiriki vita takribani 10, lakini hakuwahi kuua mtu yeyote wala kukata kidole cha adui. Cha ajabu, kila mpinzani alikuwa anajaribu kumuua katika vita, lakini alikuwa anaishia kujitetea tu.
Nzuri sana.